Habari na karibu tena katika kipindi hiki cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel, ni mshauri na mtabibu wa changamoto mbalimbali za kiafya. Kwanza kabisa nikusihi kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika ukurasa huu, uwe wa kwanza kupata makala zangu kila nitakapozi upload katika chaneli hii ya Dr. Emmanuel TZ. Leo nimekuja na somo zuri sana ambalo litaweza kukusaidia we mwanamke ambaye unanisikiliza, aidha pia we mwanaume ambaye unanisikiliza na unaishi na mkeo nyumbani. Ukisikiliza somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaweza kupata kitu ambacho kitamsaidia mkeo au watu wako wa karibu wa jinsia ya kike. Leo nitaongelea UTI sugu ambayo imekuwa ikijirudia rudia kwa wanawake na imekuwa ikiwasumbua wanawake wengi. Mahala pengine wamekuwa wakisumbuka kutafuta tiba huku na huku, lakini bila matokeo mazuri. Hapa nitaongelea kwa undani zaidi kuhusu tatizo hili la UTI. UTI ni nini? UTI ni maambukizi katika njia ya mkojo ya mwanamke ambapo huhusisha figo pamoja na kibofu cha mkojo. Kuna baadhi ya mazingira ambayo huchangia mwanamke kupata tatizo hili la UTI. Tukichukulia labda kama wanawake wanaochangia vyoo, yani choo kichafu, pale mwanamke anapojisaidia haja ndogo mara nyingi, kwa sababu njia yake ya uzazi iko wazi sana, yani uke wake ni wazi sana, huwa bakteria wanaruka kutoka kwenye sinki la choo na kuenda kwenye nini, kwenye vagina, na pale ndipo anapopata UTI. Lakini vile vile mwanamke anapata UTI katika kujamiana, katika tendo la ndoa. Akijamiana mwanaume ambaye tayari ana virusi vya UTI au bakteria wa UTI atakuwa na UTI. Vile vile mwanamke anapata UTI pale anapoenda kujisafisha au anapomaliza kujisaidia haja kubwa. Wanawake wengi wanaosafisha kuanzia chini kwenda juu huwa wako kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo hili la UTI. Sasa nitaeleza dalili za UTI. Nini dalili za UTI na utawezaje kujua kama tayari una UTI? Kwanza utakuwa unapata maumivu ambayo yanachoma choma wakati wa kukojoa, yaani unapata maumivu makali sana. Lakini pia utakuwa unapata maumivu ya tumbo chini ya kitofu, na wakati mwingine unapata kukojoa mkojo ambao unauma, lakini pia umechanganyikana na damu. Kupata maumivu ya nyonga, kupata maumivu ya mgongo, lakini vile vile kupata homa za mara kwa mara, kupata uchovu uliokithiri, lakini vile vile wakati mwingine kuhisi kutapika, yani kichefuchefu na kutapika. Sasa hapa tena tuangalie namna gani ambavyo unaweza kujisaidia aidha ukiwa nyumbani kwa kutumia food supplement ambazo nitaenda kuzitoa hapa kwa gharama ndogo sana ukilinganisha na kipindi hiki. Tupo katika kipindi cha ofa au punguzo za dawa ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupona changamoto hii ya UTI kwa mwanamke ambaye umekuwa na UTI ya kujirudia mara kwa mara. Nimekuandalia dawa ambayo itakusaidia moja kwa moja kuweza kutibu tatizo hili la UTI. Utakapokaa na UTI kwa muda mrefu, wale bakteria watatoka kwenye njia ya mkojo na kuingia katika via vya uzazi wa mwanamke, na ndio pale ambapo unaanza kupata matatizo makubwa, ikiwa ni pamoja na hormone imbalance, yani kuanza kupata mabadiliko katika mfumo wa homoni, mvurugiko wa hedhi, kupata PID na kutokwa na uchafu, wakati mwingine fungus kuwa wengi zaidi katika uke na kusababisha athari nyingi za kutoshindwa kufanya mapenzi inavyostahili pale unapokutana na mwenza wako, lakini pia kupata maumivu makali sana au kupoteza hisia. Kwa hiyo njoo upate hii dawa ambayo itakusaidia kutibu UTI sugu inayojirudia mara kwa mara na utaondokana nayo kabisa. Asante kwa kunifuatilia. Kuweza kupata dawa zangu au kuweza kupata huduma kutoka kwangu, nipigie simu kwa namba iliyopo chini ya hii video ili niweze kukuhudumia. Jina langu naitwa Emmanuel, ni mshauri na mtabibu juu ya changamoto mbalimbali za kiafya. Asante na bye bye.